Yangu naitwa Subira Mkubwa Mohamed, na umri wa miaka 52. Hili tulilonalo ni shamba la darasa la mradi wa VIUNGO. Alhamdulillah, tunashukuru. La mwanzo wakatuwekea dripu hizi mnazoziona, wakaja na dripu hizi wakatuwekea. Sisi juhudi yetu tukatia haya manguzo, tukapanda mipesheni yetu. Yaani hapa palikuwa na maguzo kama yale kule ya majitijiti tu, lakini baada ya mradi wa VIUNGO kuja na wakatupa nini ule mafunzo, tukaanzisha shamba darasa hili. Tukaona kutokana na kwa mimi tokea karne hiyo, wanangu siwafichi, mimi nilikuwa nasomesha watoto na kufuga fuga, sikuwa na ile ninunue herini ninunue bangili. Tunapogawana kile tunachogawana tulikuwa mimi nafuga changu. Sisi tulikuwa tunalima hatuna utaalamu, tunalima hatuna ile kufundishwa kuwa kilimo kinahitaji hichi. Tulikuwa tunalima kwa kuwa hakiba zetu tulizokuwa tunajiwekea ni sisi wenyewe tu, tulikuwa hatuna ile tuweke rekodi tuweke nini. Lakini baada ya kuja mradi wa VIUNGO wakatufundisha yote hayo. Tunataka tujue gharama, tunataka tujue mlichokivuna, tunataka mtuandikie kazi zinaenda vipi, na wakatupa yote hayo kwa njia ya mafunzo. Hawakutuambia tu kwa mdomo kwa ekeni hivi fanyeni hivi, walitupa hayo yote kwa njia za mafunzo. Wakatupa mafunzo. Hata jana tulikuweko katika huku kwenye wale TAMWA, vile vile kule tulikwenda kusoma jana mambo ya jinsia na jinsi, tukasoma vizuri, na leo mtu wetu mmoja yuko huko anaendelea na mafunzo hayo. Kwa kuwa utofauti wetu mwanamke na mwanamme ni vile kuzaa na yule mwanamme kubebesha ule ujauzito, lakini sote tunatakiwa tufanye kazi, wala hakuna kwa mwanamke umeendesha ndege au mwanamke umeendesha gari ni aibu. Hapana, zote hizo ni kazi zetu wanawake na wanaume. Kwenye mafanikio tuliopata kwa mradi wa VIUNGO, kwanza ni kutuambia kama kilimo cha kisasa kinatumia drip. Shanifahamu baba? Na drip hizi hapa tutawapa. Wakatuletea drip, tunashukuru alhamdulillah. Tulikuwa hatulijui sie hili. Mimi nilikwenda mafunzo ya drip irrigation huko miaka mingi Kizimbani. Wakaja wale Waisraeli wakasema sisi tuna mradi wetu wa drip, lakini serikali iwakope hamuwezi kufanya. Lakini tokea miaka hiyo mingi mpaka tumepata hiyo mradi wa drip juzi na hawa wenzetu mradi wa VIUNGO. Tunashukuru alhamdulillah. Sasa hivi shamba darasa tunaanza kuokota, tunaokota kilo 15, tunaokota kilo 20, tunaokota kilo 30, pengine tutazichanga changa zile mpaka baada ya wiki moja tutapeleka sokoni kama kilo 50, 40.
Naam.
Hali ya uchumi alhamdulillah imebadilika sana jamani. Shanifahamu? Baada ya kumwambia tu baba yenu, sisi tuambie wale wenzetu wa kikundi kule kwa hali tukakupiga kambi ile, nenda rudi nenda, ile itatuchukua muda mkubwa kuibuka sisi na maisha. Akaja mtaalamu hapa akatuambia itemeni hili situ, litemeni mfanye kama hivi. Tukalitema situ tukafanya kama hivyo, na ile mipesheni tayari ilikuwa imo, akaikata kipande tukafunga kamba. Yani ilikuwa kama maujiza wanangu, nisiwafiche. Yani mipesheni ilizunguka ikazunguka yani ikajaa ikajaa, yani baada ya miezi 6 tayari tunaokota mapesheni alhamdulillah. Kule sasa ndiko kukazaa, maana hili lilikuwa ndo ni situ tu, ndo kukazaa kidogo kidogo, tunatanua tunatanua mpaka tulipokuja na mradi wa VIUNGO alhamdulillah. Sasa hatuna tena msitu, hatuna tena msitu alhamdulillah. Shamba lote ekari 6 ni safi na limejaa mazao. Vespa nimenunua, tumenunua TV, tumenunua kingamuzi, tumenunua dishi Azam TV, kwa vile tunataka wale watoto wetu wakija huku nao waseme hatuondoki. Tumetia umeme kutoka huko Majumbani kijijini huko. Serikali ikatufikishia hapa kwa nguvu zetu wenyewe na msaada wa serikali, tunashukuru alhamdulillah kwa hapa hapa ardhi hii hii, kwa sababu unapo okota hapo pengine hapo na hapo utaokota kipolo hapo na hapo. Yani huu ni mvuno wa mwanzo, huu ni mvuno wa mwanzo wa shamba darasa, hata bado ni pensheni haijajaa hiyo. Yani ikija hivyo kama sheria ya mpesheni unavyokuwa, hapo na hapo utatoa kipolo. Kwa hiyo tuna mategemeo kuwa alhamdulillah tutapata kusaidia. Lengo letu ni kusaidia wana vikundi wenzetu wale wadogo wadogo, waje hapa tuwasomeshe, waje hapa tuwape maelekezo, na hata kama tuna msaada tuambie haya, chukueni, nendeni kajiendelezeni. Au kama hata ni kumfata na nia ya kumfata mkulima mdogo mdogo shambani kwake, nikamuulize shamba yako iko wapi, unalima vipi, nimuone. Hilo ndio lengo letu.